Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Ikiwa zimesalia siku chache kabla ya kuelekea mchezo wa raundi ya nne, mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo mchezo huu unakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba dhidi ya Wydad Casablanca, mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa tarehe 19 ya mwezi Disemba mwaka 2023 katika uwanja wa Benjamin Mkapa, mchezo ambao kwa upande mwingine utakwenda kuamua hatma ya klabu ya soka ya Simba ama Wydad Casablanca kuweza kusonga mbele. Basi kwa upande mwingine, siku ya leo klabu ya soka ya Wydad Casablanca wameweza kuwasili katika ardhi ya Tanzania wakitokea nchini kwao Morocco. Ikumbukwe klabu ya soka ya Simba walitoka kucheza mchezo wa raundi ya tatu dhidi ya Wydad Casablanca na Simba waliweza kupoteza kwa bao 1-0, bao ambalo liliweza kufungwa dakika za lala salama. Lakini mara baada ya Simba kucheza mchezo huo wakaweza kurejea katika ardhi ya Tanzania, na mapema siku ya jana kikosi cha timu ya soka ya Wydad Casablanca kiliweza kuanza safari kutokea nchini Morocco kwa ajili ya kuja nchini Tanzania, na hatimaye siku ya leo kikosi hiko kimeweza kuwasili katika ardhi ya Tanzania na kimeweza kushuka katika uwanja wa kimataifa wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere uliopo jijini Dar es Salaam. Na ifahamike kikosi hiki kimeweza kuja na msafara wa wachezaji wake wote akiwamo kiongozi Yahya Jabrane, team captain, ambaye alikosa mkwaju wa penati katika mchezo dhidi ya Simba ambao uliweza kudakwa na golikipa Ayubu Lakred. Lakini fahamu mchezaji huyu hataruhusiwa kucheza dhidi ya Simba kwa sababu ana kadi tatu za njano. Na ifahamike mara baada ya kikosi hiki kuwasili, tunashuhudia kimeweza kuwasili na kocha mpya ambaye ameweza kutangazwa hapo siku ya juzi kutokana na kocha wao yule kuweza kutimuliwa kwa kushindwa kufanya vizuri akiwa na Wydad Casablanca. Na mara baada ya kikosi hiki kuwasili kupitia kocha mpya wa kikosi cha timu ya soka ya Wydad Casablanca, ameweza kusema kwamba tayari ameifuatilia klabu ya soka ya Simba na anaamini Simba ni klabu kubwa, tena hususan inapokuwa katika ardhi ya Tanzania, basi ni klabu ambayo inafanya poa. Kwa hiyo kwa sababu mchezo kwao una umuhimu sana, basi watakwenda kupambana, kwa sababu ikumbukwe Wydad wana alama 3 na wamebakiza michezo miwili, huku Simba akiwa na alama 2 akiwa amesalia na michezo mitatu. Kwa hiyo atakayeshinda mechi kati ya Simba dhidi ya Wydad moja kwa moja atakuwa anatengeneza nafasi nzuri ya kwenda hatua ya robo finali. Kwa hiyo tunashuhudia kundi hili B ni gumu kweli kweli. Kwa hiyo kocha wa Wydad Casablanca ameweza kuwachimba mkwara mzito mashabiki pamoja na viongozi na wachezaji kwamba mechi hii wao kwao ni kama fainali na watakwenda kucheza kwa jasho na damu ili kuweza kupata matokeo dhidi ya Simba. Lakini ndio hivyo, mnyama Simba naye ameweza kula kiapo na kusema kwamba kwenye mechi hii watakwenda kucheza kufa na kupona ili waweze kupata matokeo mazuri, waweze kusonga hatua ya robo finali. Fahamu mara baada ya kikosi hiki kuwasili, tunashuhudia wenyeji Simba waliweza kuandalia basi kwa ajili ya timu hiyo iweze kufika maeneo ya hotelini ambazo Simba nao pia waliweza kuliziandaa. Lakini za ndani kabisa ni kwamba klabu ya soka ya Wydad wameweza kuligomea basi ambalo Simba wameweza kuwapelekea airport, na kwa sababu wao tayari walishawatuma mashushushu wao, basi wakaweza kupanda basi ambalo kwa upande mwingine liliweza kuandaliwa na baadhi ya viongozi wao ambao waliweza kusafiri na kuja Tanzania mapema kabla ya Wydad Casablanca. Nafahamu kwa upande mwingine hoteli ambayo Simba walikuwa wameiandaa kwa sababu ya klabu hii kutulia, basi kwa upande mwingine wao wameweza kuigomea pia na kuichagua hoteli yao nyingine ambayo kwa upande mwingine wanaamini kwamba itawafanya wachezaji kukaa comfortable na kuweza kuzituliza akili zao na kufocus katika game dhidi ya Simba Sports Club. Na za ndani kabisa ni kwamba tumeshuhudia kikosi hiki kikiweza kutua na baadhi ya vitu ambavyo kwa upande mwingine watakwenda kufanyia mazoezi wakiwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo tunashuhudia kwa upande mwingine Al Ahly wameanza kuzikwepa zile figisu na wenyewe kufanya figisu za hapa na pale kuelekea katika mchezo huu dhidi ya Simba. Bwana, nenda eneo la comment kuhusiana na Wydad kutua katika ardhi ya Tanzania kuelekea katika mchezo huu. Wewe kama Mtanzania unaiombea Simba ushindi wa goli ngapi? Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.